Hapa Kana kuwa naye, akaoa akiwa hapa Kana, amepata watoto wawili akiwa hapa Kana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni Kana kweli kweli, na Mungu amekuwa akimtumia katika ofisi ya utawala wa kanisa letu. Naye si mwingine ni Pastor Mboyi Sulingi. Karibu umtumikie Bwana kwa kuzungumza na kanisa. Karibu.
Asante sana mchungaji wetu kiongozi. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya upendeleo kabisa. Asante mchungaji wetu kiongozi kwa kuona vyema niweze kutumiwa na Bwana leo na kuwa mhubiri wa kwanza kutumia madhabahu yetu hii mpya. Ni nafasi ya kipekee sana, ninashukuru. Mwalimu wangu wa chuo pia yuko hapa. Kwa hiyo sasa hajaniambia kama anakuja leo, pengine angeniambia ningemwambia mchungaji kiongozi nipangie siku nyingine. Profesa Nyanda, nashukuru kwa uwepo wako. Na hivi chuoni ninafanya masomo ya mwisho mwisho ya practicum. Sasa sijui nimuombe atumie hii kama practicum ya kwangu leo ili iwe imeisha kabisa, lakini nashukuru Mungu kwamba amekuleta hapa. Mungu analo neno kwa ajili yetu siku ya leo. Kwa hiyo basi moja kwa moja tutaenda. Fungua Biblia yako katika kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, ile sura ya pili, tutasoma mstari mmoja wa 7, alafu kisha tutaenda kwenye waraka wa Mtume wa Paulo kwa Waefeso ile sura ya 6. Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 7. Maneno ya Mungu yanasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Waefeso 6 mstari wa 10 hadi 18. Maneno ya Mungu yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Twende mstari wa 18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hili, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mkuu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya maneno yako haya mazuri. Nasi Bwana tunajiachilia kwako, tukiomba useme nasi. Nami ninaomba Bwana unitumie kama chombo cha kwako cha kunena maneno yako vile ambavyo Mungu umekusudia kwa utukufu wa jina la kwako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Mchana wa leo Mungu ametupa kuzungumza juu ya habari ya kushinda vikwazo vya kiroho ili kumiliki na kutawala. Kushinda vikwazo vya kiroho ili kumiliki na kutawala. Wote tunajua, tunafahamu kwamba hapa kwetu Kana mwaka huu Mungu ametupa neno la mwaka ambalo tutatembea nalo mwaka mzima, na mada yetu ni mada ya kumiliki na kutawala. Na kumiliki huku na kutawala tunazungumzia katika maeneo yote, yaani maeneo ya kiroho, lakini pia eneo la kimwili.
Na katika maisha ambayo Mungu ametupa kuishi maisha ya kumiliki na kutawala kama watoto wa Mungu, tunahitaji wakati mwingine kushinda vikwazo ambavyo vinatokana na ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wanadamu ambao Mungu ametuumba, tunazo sehemu kuu mbili ambazo tunaishi. Kwanza, tunaishi katika huu ulimwengu ambao unaonekana, lakini pia wakati huo huo tunaishi katika ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa kiroho. Na ulimwengu huu una sehemu mbili, sehemu ambayo Mungu anatawala, lakini pia sehemu ambayo adui shetani naye anatawala. Na kila mwamini ameitwa kuishi maisha ya kumiliki na kutawala. Kila mwamini mahali hapa tumeitwa kuishi maisha ambayo yataonyesha kwamba tunamiliki lakini pia tunatawala. Kwa maana nyingine, kutembea katika mamlaka ambayo Mungu ametupa ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 29 mstari wa 11 anazungumza hata na sisi leo akisema anayajua mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo ya amani, ya kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Biblia ya Kiingereza inatumia neno prosperity, mawazo ya kutufanikisha, mawazo ya kutufanya tuwe watu wakuu wa Mungu katika nyakati zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo sasa tunajua na kugundua kwamba kumbe mpango wa Mungu katika maisha yetu ni kutufanikisha katika maeneo ya kiroho, lakini pia maeneo ya kimwili, maeneo yote. Makusudi makamilifu ya Mungu ni ili sisi tufanikiwe. Na sehemu ya kufanikiwa, Mungu akatoa agizo, ahadi ya sisi kumiliki na kutawala mazingira yote ambayo yanatuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba wakati mwingine kutawala, kumiliki na kutawala hakuji hivi hivi pasipo kushinda vikwazo ambavyo wakati mwingine ulimwengu wa roho wa giza unaviachilia kwetu kutuzuia ili tusiweze kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mchana wa leo tunataka tuzungumze namna gani tunaweza tukashinda vikwazo vya kiroho ili tuweze kumiliki na kutawala kikamilifu. Sasa ni lazima pia tufahamu, tunapozungumza maisha ya kumiliki na kutawala, tunazungumzia maisha gani haya? Maisha ya kumiliki na kutawala ni maisha yaliyo sawa na makusudi ya Mungu, yanayoendana na makusudi ya Mungu. Na kumbuka, Yeremia anatuambia makusudi ya Mungu ni kutufanikisha katika siku zetu, katika maisha yetu tunapoishi hapa duniani. Hayo ni makusudi ya Mungu makamilifu, kutufanikisha katika maeneo yote. Kwa hiyo Mungu anataka tufanikishe kiroho na kimwili, na hayo ndiyo maisha ya kumiliki na kutawala. Ni maisha ya kuwa na mamlaka dhidi ya mazingira hasi katikati yetu. Tunapokuwa tunazungukwa na mazingira yaliyo hasi, kinyume na mpango wa Mungu, kinyume na makusudi ya Mungu, mpango wa Mungu ni kwamba maisha ya kumiliki na kutawala tuweze kushinda hayo mazingira, tuweze kupita katika hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwaka huu Mungu ametupa mada nzuri sana, kwa sababu ni mada ambayo inatupeleka katika ukuu ambao Mungu amekusudia katika maisha yetu. Ni mada ambayo inatutaka tuinuke, Mungu atusogeze tena viwango vingine vya kumiliki vitu, vya kutawala mazingira. Haijalishi tunajikuta katika mazingira ya aina gani, tunachojua sisi ni kwamba Mungu anataka tumiliki, Mungu anataka tutawale. Kwa haijalishi mazingira yote unayojikuta, neno la Mungu mwaka huu na miaka mingine yote ni sisi kumiliki na kutawala. Na hii ahadi Mungu anataka idhihirike katika maisha ya mwamini mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ulimwengu wa roho ambao tunaishi, na kwa sababu shetani anazo hila, panapoachiliwa neno la Mungu ili watu wa Mungu wapenye na wafanikiwe, shetani hakosi kuziachilia Hila za kwake ili kuzuia makusudi makamilifu ya Mungu katika maisha ya hao watu waliokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapata kujua ulimwengu wa kiroho ambao pia na sisi tunahusika, tunaishi. Wakati mwingine unaachilia vikwazo ambavyo vinaweza kukufanya, vinaweza vikanifanya nisimiliki na kutawala vizuri kama ambavyo Mungu amekusudia. Lakini Mungu wetu huyu ni mwaminifu kiasi kwamba analifunua neno lake ili tuweze kujua hivyo vikwazo vya kiroho na kwa namna gani tunaweza kuvishinda hivyo vikwazo vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Swali kubwa la msingi na la muhimu kujiuliza, tunalojiuliza katika mada hii, ni namna gani sasa tunaweza kushinda hivyo vikwazo vya kiroho, kwa sababu tunajua wazi kwamba adui shetani wakati mwingine pasipo kutarajia anaviachilia hivyo vikwazo, anaachilia hizo hila. Sasa ni kwa namna gani tunaweza kushinda hivi vikwazo vya kiroho? Jambo la kwanza, namna ya kwanza ambayo tunaweza kuitumia kama waamini, kama watoto wa Mungu, tushinde hivi vikwazo ni kukataa hofu au woga. Kutokukubali kujikuta katika mazingira ya hofu au ya woga. Paulo mtume katika ule waraka wa Timotheo wa pili, ile sura ya kwanza mstari wa 7 tuliyosoma, anamwambia mtoto wake katika imani kwamba sisi hatukupewa roho ya woga. Sasa ukifuatilia na kusoma, Timotheo aliachwa na Paulo kulitunza kundi la Mungu katika udogo wake, katika ujana aliyokuwa nao, na alijikuta katika mazingira mengine. Ninajaribu kupiga picha, yamkini alikuwa anaongoza hata watu waliomzidi umri katika lile kusanyiko ambalo Paulo alimwacha alitunze. Ndio maana ule waraka wa kwanza anampa maagizo mengi ya namna ambavyo anapaswa aendeshe huduma yake, anapaswa afanye huduma yake kwa uzuri. Na yamkini labda Paulo alisikia habari za Timotheo na akaamua hata kumwandikia waraka wa pili akimkumbusha kwamba sisi hatujapewa roho ya woga, roho ya hofu. Sijui, lakini inaonekana labda Timotheo alikutana na mazingira yaliyoleta hofu katika maisha yake, labda aliyokuwa na waongoza walimzidi umri na hivyo akaingiwa na mashaka. Sasa Paulo anamkumbusha sisi kama watoto wa Mungu hatujawahi kupewa hiyo roho ya hofu na woga. Na tunajua katika haya maandiko vile ambavyo Paulo anasema kwamba kumbe hofu haitoki kwa Mungu. Hofu haitoki kwa Mungu. Kama hatujapewa roho ya hofu na Mungu, maana yake kuna sehemu nyingine hii hofu inatoka. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi hofu inamfanya mwamini ashindwe kuchukua hatua ambazo zinahitajika ili atimize makusudi ya Mungu katika maisha yake. Nakumbuka makusudi ya Mungu ni kutufanikisha, na mwaka huu ni sisi kumiliki na kutawala. Kwa hiyo hofu inapokuja katika maisha ya mwamini, mwamini huyu anashindwa kuchukua hatua zinazohitajika ili aweze kumiliki na kutawala. Kumiliki na kutawala tunakozungumzia kutatuhitaji hatua za kuchukua katika maisha ya kila siku. Mwingine unaweza ukaambiwa hatua ya kufanya ili sasa uweze kumiliki hicho kitu, ili sasa uweze kutawala hicho kitu. Sasa hofu inapoingia, unashindwa kuchukua hatua madhubuti ya kukupeleka katika makusudi ambayo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Unamkumbuka Petro wakati Yesu wakiwa na Yesu na wanafunzi wengine, Yesu akawa anatembea juu ya maji. Paulo alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, akamwambia, Mwalimu, niamuru na mimi nikufuate, nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia, njoo. Petro akainuka akaanza kutembea juu ya maji. Lakini mara baada ya muda mfupi hofu ndani yake ikaingia. Petro akaruhusu hofu na akaanza kuzama, akashindwa kufikia lile kusudi la kumiliki na kutawala hata dhidi ya hali za hewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu ambaye ametukusudia kumiliki Hata katika mazingira ambazo kanuni za kidunia zinakataa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa hali ya kawaida unawezaje kutembea juu ya maji? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kumiliki kwetu ambako Mungu anakusudia kunazidi sana hata hali za kawaida ambako Mungu anataka tuelekee. Petro akaingiwa na hiyo hofu, akaanza kuzama, hakuweza kuendelea tena kutembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ushinde hofu mwaka huu. Mungu anataka ushinde mazingira ya hofu, woga wowote ambao unaletwa na adui ili wewe usimiliki, ili wewe usitawale. Mungu anatukumbusha leo, unao uwezo wa kuishinda hiyo hofu. Unao uwezo wa kuruka hicho kikwazo ambacho shetani anakiachilia cha kuleta hofu na mashaka na woga ili usimiliki na kutawala. Mimi pia wakati fulani Mungu alinisaidia kushinda kikwazo cha hofu ambacho kilikuwa kimeinuka mbele yangu wakati ninataka kurejea masomoni pale Acts, na nikawa nimemwomba Mungu anisaidie kwa sababu sikuwa na fedha za kwangu mwenyewe kulipia ada. Kwa hiyo nikamwomba Mungu anisaidie nipate ada, na vile ambavyo Mungu ni mwaminifu akanijibu kwa kunipa mbinu. Akaniambia, sasa orodhesha majina ya watu kadhaa, na hao watu waendee uzungumze nao, waeleze habari za shule yako, waambie, waombe wakufadhili katika haya masomo. Na kweli nikaandika orodha kubwa tu ya hao watu. Lakini kabla sijaenda kuzungumza nao, ndani yangu hofu ikaibuka, hofu ikainuka. Nikaanza kujiuliza, hivi hao watu mimi nawezaje kuwaendea? Na nikiwaendea, kwanza watanionaje? Pili, si wataniona mimi ni ombaomba, ni mtu wa kuombaomba nisaidiwe ada. Ilinichukua zaidi ya wiki, yale majina nimekaa nayo na sijazungumza na hao watu. Ndani yangu hofu imeinuka, nimeingiwa na woga wa kuwaambia watu, nikifikiri kwamba wataniona vibaya, wataniona kwamba ni mtu wa kuombaomba. Baada ya wiki, lakini ndani yangu ninasukumwa kwamba ni wakati wa kurudi shule, lazima nirudi shule. Na Mungu amenijibu, ameachilia hii mbinu. Mungu akaniambia, kwa nini usiwaambie, waeleze? Nikasema pengine labda nisiwapigie simu, ngoja niandike message. Kwa hiyo nikaandika message. Badala ya kuituma ile message, nikaisave kwanza. Hofu na woga, nikaisave. Sikuituma wakati huo. Lakini kadiri siku zilivyosonga, Mungu akaendelea kunisaidia. Sasa inabidi ushinde hiyo hofu, la sivyo hautarudi shule. Litakuwa ni jambo tu ambalo umedhania. Nikachukua hatua madhubuti ya kushinda hiyo hofu. Sikuwapigia simu, nikatuma ile message kwa hao watu, walao nikashinda kikwazo cha hiyo hofu. Na uwezi amini, wale wote ambao niliwashirikisha wakakubali kuwa sehemu ya kunisaidia katika ada yangu kurudi shule. Bwana Yesu asifiwe. Na si hivyo tu, wengine wakasema tutasimama na wewe mpaka utakapomaliza shule yako. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ninavyozungumza leo na taarifa ambazo ziko kwa mwalimu wangu, hii ni temu yangu ya mwisho kuwepo darasani. Bwana Yesu asifiwe. Ni masomo matatu tu nimebakiza, na yenyewe sio ya kukaa darasani, ni ya kuandika ili baadaye niweze kuhitimu. Mungu alinisaidia kushinda hiyo hofu, na mchana wa leo Bwana anaweza akakusaidia hata wewe. Mchana wa leo Mungu anataka umiliki, anataka utawale, lakini anaiona hofu mbele yako. Unaona hofu mbele yako, unaona woga kwenye hiyo ofisi, unaona woga kuiendea hiyo nafasi ya juu. Mungu anataka uimiliki hiyo nafasi. Mungu anataka umiliki biashara kubwa. Mungu anataka utawale mazingira ambayo yanakuzunguka. Lakini kikwazo cha hofu na woga kinaweza kikainuka. Mchana wa leo Bwana yupo kukusaidia kama alivyonisaidia mimi kushinda.
Hata wewe unaweza kushinda hiyo hofu, unaweza kushinda hicho kikwazo cha hofu na ukavuka ukamiliki na kutawala vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, jiandae kupigana vita vya kiroho. Jiandae kupigana vita vya kiroho ili uweze kumiliki na kutawala. Waefeso ambayo tumeisoma, tunaona maandiko yanatufunulia wazi kwamba sisi kama waamini vita vyetu si juu ya mwili, si juu ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyetu si juu ya mwili, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, lakini kuna falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Na hapa tunazungumza vikwazo ambavyo vinaachiliwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima uwe tayari na ujiandae kupigana hivyo vita vya kiroho. Na jambo la kwanza hapa kwenye kupigana vita vya kiroho ni tambua vikwazo vya kiroho vinavyokuzunguka. Lazima tuwe watu ambao tunaweza tukatambua, je, kuna vikwazo vyovyote vya kiroho vinavyonizunguka ambavyo vinaashiria kutaka kuzuia kumiliki kwangu na kutawala mwaka huu. Ule mstari wa 12 wa Efeso 6, Biblia inasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Kwa hiyo tunaona kwenye huu mstari kuna mamlaka zinatuzunguka, na kwa sababu sisi pia tunaishi katika ulimwengu wa roho, kwa hiyo hizo mamlaka pia zipo ambazo hazingependa sisi kumiliki na kutawala. Na kwa hiyo basi, kwa hila zake adui anaweza akaachilia hila dhidi ya watu wa Mungu. Na vikwazo vingi vya kiroho vinatokea katika ulimwengu wa roho na si ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili ni madhihirisho ya kile ambacho kimeshatokea katika ulimwengu wa roho. Na kama waamini hapa, Mtume Paulo anataka tutambue changamoto yoyote, kikwazo chochote ambacho tunaweza tukakitambua, tujiulize kinatokana na ulimwengu wa roho na kinaashiria kuzuia kumiliki kwangu na kutawala. Lazima tuwe na uwezo wa kujua sasa nipo katika mazingira ya kupigana vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza habari za kumiliki, habari za kutawala. Kwa hiyo lazima tuwe watu ambao tuna nguvu, watu ambao tunao uwezo sasa hata itakapohitajika kupigana vita vya kiroho tunaweza tukafanya hivyo. Na jambo la pili kwenye kupigana vita vya kiroho, uwe mtu ambaye unategemea nguvu za Mungu. Uwe mtu ambaye unategemea nguvu za Mungu. Ule mstari wa 10 wa Waefeso sura 6, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Baada ya kuzungumza mambo mengi kwenye sura ya kwanza hadi sura ya 5, Mtume Paulo kwa Waefeso anakamilisha nyaraka hii kwa kutuambia kwamba mambo yote ukiyajumlisha, hatima yake sasa ni sisi kuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa hiyo tunaye Mungu mwenye uweza, tunaye Mungu wetu ambaye ni hodari, Mungu ambaye alipasua bahari ya Shamu Israeli wakavuka, Mungu ambaye alimtetea Danieli katika tundu la simba akamtoa, Mungu ambaye alisikisha vishindo vya wakoma adui akakimbia. Huyo ndiye Mungu wetu tunaye. Kwa hiyo ni Mungu mwenye nguvu nyingi, ni Mungu mwenye uweza, na sisi sasa tunaitwa katika huo uweza na nguvu za Mungu tuwe hodari katika huo uweza wa nguvu za Mungu. Maanake tuwe watu ambao tunazitegemea zaidi nguvu za Mungu kuliko nguvu za mwanadamu, kuliko fahamu zetu, kuliko maarifa yetu. Tunataka tumiliki na kutawala, ni watu ambao Mungu anasema tuzitegemee nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi dhidi ya vikwazo vya kiroho ili tumiliki na kutawala unatokana na nguvu za Mungu, sio nguvu za mwanadamu. Tunaye Mungu mkubwa sana ambaye makusudi yake mema kwetu ni kutufanikisha. Na nakumbuka nikiwa chuoni na nikiwa katika fellowship ambayo tulikuwa tunaabudu, wakati fulani tulikuwa tunaenda vijijini kuhubiri Injili. Tulikuwa na umisheni kila mwaka kama wanafunzi, tunatoka mikoa ya mbali na vijijini kwenda kuhubiri. Wakati huu Mungu akawa ametupeleka kijiji kimoja kinaitwa Madaba kule Ruvuma kuhubiri kwa siku 7, mkutano wa nje, lakini pia kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba kwa siku 7. Siku ya kwanza ya mkutano, jenereta ambayo tulikuwa tumeibeba kutusaidia kuwasha vyombo vyetu ikapata shida, tukachukua masaa mengi sana kuiwasha kwenye mkutano. Imekuja kukubali kuwasha dakika chache zimebaki tuweze kufunga mkutano. Tukaelewa kwamba hii sio hali ya kawaida. Kuna wazee wa mji hapa wamefanya mambo yao. Siku ya pili Mungu akatusaidia, jenereta ikawaka. Kwa hiyo tukamsifu na kumwabudu Mungu, na watu wengi walikuwepo kwenye eneo la mkutano wa kile kijiji. Baadaye mhubiri amepanda, amehubiri kama kwa dakika 5 hazikuzidi 10, mvua kubwa ikaanza kunyesha, na wakati huo kulikuwa na jua kali sana linawaka, lakini ghafla mvua ikaanza kunyesha kubwa sana. Wale watu wakaanza kuondoka waliokuwa kwenye eneo la mkutano. Biashara yetu ikaanza kukosa soko ambayo tulikuwa tumeipeleka, biashara ya kumhubiri Yesu. Wateja wanaondoka. Tukatambua hii sio hali ya kawaida. Kwa hiyo wote tuliokuwepo pale tukajikusanya katikati ya kiwanja kile, tukaanza kumwomba Mungu huku mvua ikitunyeshea. Tukamwomba Mungu, tukamwomba Mungu aiondoe hii mvua, kwa sababu tunajua tupo kwenye eneo ambalo tunataka tumiliki na kutawala huu mkutano wa Injili, alafu adui ameachilia hila ya kwake ya kutuzuia tusimiliki na kutawala. Kwa hiyo tukamwomba Mungu kwa zaidi ya dakika 45 huku mvua ikitunyeshea. Hakuna aliyeondoka. Wale ambao tulikuwa tumeenda wote tuliingia uwanjani tunaomba, mvua ikitunyeshea. Na Mungu kwa sababu anasikia na kujibu maombi, akatusikia na akatujibu. Mvua ghafla ikakata, jua likachomoza, watu wakaanza kurudi na mkutano ukaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaye Mungu mwenye nguvu sana ambaye anaweza kutusaidia, anaweza akakusaidia hata wewe kuvipigana vita vya kiroho. Tunapoingia kwenye kupigana vita vya kiroho, hatupigani peke yetu, tunapigana na Mungu mwenye nguvu sana, tunapigana na Mungu mwenye uweza sana, tunapigana na Mungu ambaye ameshawahi kuwashindia watu wengi vita, na sisi ana uwezo wa kutushindia, kwa sababu makusudi yake ni sisi tumiliki na kutawala vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, kuwa na maombi yasiyokoma. Uwe mtu mwenye maombi binafsi yasiyokoma. Tunashukuru Mungu, kila mara kanisani kwetu tunapata muda wa kuomba siku 21 kama hizi, kila siku 5 katika mwezi tunafunga na kuomba. Lakini pia unaweza ukaenda zaidi ya hapo, wewe binafsi ukawa na maombi yasiyokoma. Ule mstari wa 18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Kwa nini? Maombi ni silaha ya kutusaidia kushinda vikwazo vinavyotokana na ulimwengu wa roho. Maombi yanatuunganisha na nguvu za Mungu. Kwa hiyo unapokuwa mtu ambaye una maombi yasiyokoma, maombi yasiyokata, maombi endelevu, ndani yako unatengeneza nguvu, kunakuwa na muunganiko wa nguvu za Mungu ndani yako. Mimi pia Mungu amenisaidia kupitia maombi yasiyokoma. Bwana aliponipa ahadi nzuri ya kuwa na ndoa, ya kuwa na familia, maana hilo ni eneo pia la kumiliki na kutawala ambalo Mungu alitaka niwe nalo, lakini ikainuka vita katikati yangu, katikati yetu na mke wangu, hatua za mwanzo kabisa, hata kabla hatujaoana, ikainuka vita vya kiroho, kupigana katika nguvu za giza, uchawi wa wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu aliyenifundisha kupigana hivyo vita, kwa sababu lilikuwa ni eneo ambalo mimi pia napaswa nimiliki na kutawala. Adui hakutaka niendee hiyo baraka ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Kwa hiyo wakati fulani nikiwa sehemu fulani, kongamano fulani limeisha, na ghafla Niko kwenye hiko chumba wazi wazi, macho kwa macho, ninapigana na mchawi. Sio katika ulimwengu wa roho. Vita sasa imehamia kwenye ulimwengu wa mwili. Tunaonana, tunashindana. Na kwa sababu nilizitegemea nguvu za Mungu, Mungu mwenye uweza sana, Mungu asiyeshinda sana. Huku tunapigana kwa mwili, lakini huku ninapigana katika roho. Ninaomba. Hayakuwa mapambano mepesi, lakini Mungu ni shahidi kati yangu mimi na mke wangu. Leo hii tunaweza tukasema Bwana ametusaidia kupigana hivyo vita vilivyoinuka katikati yetu na kushinda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Adui anaweza kaleta vita vya namna yoyote, sio lazima iwe ya namna ya kwangu, lakini tazama, mwaka huu tunapouendea kumiliki na kutawala, mazingira yote ya vita yanapoinuka, uwe mtu tayari wa kupigana hivyo vita vya kiroho, kwa sababu uweza tunao na nguvu tunazo, na nguvu tulizonazo si za kwetu, tunazitegemea nguvu za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna mazingira ambayo unayaona mbele yako katika kumiliki na kutawala mwaka huu yanakutishia usimiliki vizuri, usitawale vizuri? Tambua ya kwamba unaweza ukavuka hivyo vikwazo. Unao uwezo wa kuvuka hivyo vikwazo, na Mungu anakutaka uvuke hivyo vikwazo. Hizo hali zozote unazoziona, makusudi ya Mungu ni wewe kuvuka hivyo vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Wala usiwe mtu wa kulalamika, wala usiwe mtu wa kuwa na shaka, wala usiwe mtu wa kuwa na hofu na uoga wa aina yoyote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka uvuke hivyo vikwazo ambavyo ulimwengu wa roho unaweza kuviachilia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasimama taratibu kwa miguu yako. Twende tumwombe Bwana atusaidie. Mungu ametupa mada nzuri sana ya kumiliki na kutawala, na ni katika maeneo yote, iwe kiroho iwe kimwili. Mungu anataka tuwe watu wakuu katika ulimwengu wa roho, watu ambao tunaweza kusimama na kuzitumia mamlaka ambayo Mungu ametuachia. Mahali pengine anasema ametupa mamlaka ya kukanyaga na kuharibu nge na nyoka, wala hakuna chochote ambacho kinaweza kutudhuru. Hiyo ni ahadi ya Mungu katika maisha yetu. Mungu ametupa huo uwezo. Kwa tunapouendea huu mwaka wa kumiliki na kutawala, ukiona vikwazo vyovyote vinakuja vinavyokuzuia usimiliki na kutawala, kumbuka jambo hili kwamba unaweza ukavishinda hivyo vikwazo. Hem, twende mbele za Mungu kila mmoja. Yamkini uko mahali hapa kuna mazingira ya namna hiyo, inua mkono wako mbele za Bwana, alafu anza kuliitia jina la Bwana. Kama uko mahali hapa unasema, mchungaji, kweli ninataka kumiliki na kutawala, na kuna mazingira ambayo yanatishia mbele yangu, labda unaweza ukasogea hapo mbele kama unasikia ndani yako kabisa kwamba wachungaji waombe kwa ajili yako. Hem, piga hatua moja. Unasema ninataka kumiliki na kutawala, nimekuwa nina hofu, ninaviona hivyo vitu. Naweza ukasimama tu hapa kwenye hichi kieneo hapa. Tusimame hapo. Mama Neema, simama hapo wenzako waliposimama. Unasema Mungu akusaidie kumiliki na kutawala hiyo hofu unayoiona, woga unaouona. Mungu akusaidie kushinda mazingira yote ambayo unaona si rafiki, hivyo vikwazo unavyoviona, unataka Mungu akusaidie. Mungu yupo hapa kukusaidia. Bwana yuko hapa kutuvusha, yupo hapa kutusaidia kushinda hivyo vikwazo. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu, na kanisa wengine pia utainua mikono mbele ya watu hao wakati wachungaji wetu wanapita wakiwaombea waliopita mbele, nguvu za Bwana ziweze kuwasaidia waweze kusimama na kushinda aina yoyote ya vikwazo. Twende mbele za Bwana, liitie jina la Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina lako Lenye nguvu sana, lenye uweza sana. Bwana, asante kwa sababu makusudi yako mema ni kutufanikisha. Makusudi yako mema ni kutufanya kuwa watu wakuu katika dunia hii Bwana. Lakini tunatambua Bwana, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa roho, adui naye huachilia hila za kwake za kutuzuia tusimiliki na kutawala. Bwana, hatukosi kuzitambua hila zake, nasi tumekuja mbele zako, tunaomba Bwana, vikwazo vya aina yoyote, hofu ya aina yoyote, woga wa aina wote unaotuzuia Bwana tusimiliki na kutawala, katika jina la Yesu. Hofu ondoka, mashaka ondoka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, achilia nguvu zako ndani yetu, roho ya nguvu, umetupa roho ya uweza ya kusonga mbele katika jina la Yesu. Na hata Bwana, katika vita vya kiroho hatupigani peke yetu Bwana, tunapigana na nguvu zako, tunapigana kwa kutumia nguvu zako. Wewe Mungu unazo nguvu, nguvu zako zikatusaidie, zikatuwezeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uweza wako mkuu, e Bwana, uwe pamoja nasi, tusaidie kusimama, tusaidie kuvipiga vita hivyo vya kiroho ambavyo Bwana vitakuwa mbele yetu, ambavyo tutavihitaji ili tuweze kumiliki na kutawala vyema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, ukatuwezeshe, ukatusaidie kama kanisa na mtu mmoja mmoja mahali hapa, e Bwana, tuone wema wako, tuzione fadhili zako, tuone uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana, wewe ni Mungu unayeweza Bwana, nasi tunapokea msaada kutoka kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana tusaidie, e Bwana tuwezeshe, tupe na hizo nguvu, tupe na huo uweza wa kushinda hivyo vikwazo Bwana, katika jina la Yesu. Wewe Mungu ni mwaminifu, umetusaidia na utatusaidia kushinda vikwazo katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Mshangilie Bwana.
Amen. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu ambaye ameweza kukukumbusha siku hii ya leo
Amen.